Kwa upande wa serikali yetu, nini tumeendelea kufanya? Tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwemo kutoa elimu kwa umma kwa namna mbalimbali ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi haya, tukiamini watu wanafuatilia na kuzipata hizi elimu kama alivyosema profesa hapa, kunawa mikono kwa kutumia sabuni, maji tiririka, tumelisema sana hili, lakini tumesema habari ya kuvaa barakoa. Kama maji tiririka huna, vipukusi vimetengenezwa sana. Mambo ya kukaa, kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Kama unalazimika kwenda kwenye msongamano, ujizatiti vipi? Tumekuwa tukilisema hili kwenye nyumba za ibada, iwe ni masokoni, iwe ni kwenye mikutano, ukae mkao gani? Tumekuwa tukielimisha mambo mbalimbali kwamba fanya mazoezi, kula chakula vizuri, tiba zetu za asili tulianza nazo wakati dunia ilikuwa haielewi chochote. Hata huko Marekani walikuwa wanapukutika, hawaelewi chochote. Lakini sisi hapa Tanzania tukakumbuka kwamba siku moja alitokea mtu mmoja akatoa wazo, likaenda bungeni likajadiliwa. Bunge letu tukufu miaka hiyo likajadili vema kuwa na tasnia ya tiba asili. Tiba asili ikatungiwa sheria, ikapitishwa bungeni, wawakilishi wa wananchi wakasema ni jambo jema, na mkurugenzi akaandaliwa wa tiba asili na mshahara wake ukatengewa wa walipa kodi ili aratibu masuala ya tiba asili nchini, kwamba siku moja tunahitaji kutumia tiba zetu wenyewe kuyadhibiti magonjwa mbalimbali. Lakini kama vile haitoshi, serikali ikaelekeza na mwanasheria mkuu baraza liwepo la tiba asili. Baraza la tiba asili likaundwa na kanuni zake za kisheria likawepo pale. Katika kuendelea kusimamisha tiba asili nchini Tanzania kama ilivyo kwenye nchi zingine, kaambiwa wafanye kazi kwa pamoja na NIMR ambayo ni taasisi yetu ya utafiti, lakini wafanye kazi pamoja na mkemia mkuu ili aweze kuangalia vile vinavyozalishwa kama tiba asili viko sawa, viweze kutumika kwa binadamu. Kwa hiyo masuala haya ya kupambana kwa afua hii ya tiba asili ni masuala ambayo yapo kisheria, yamefuata kanuni na taratibu zote. Kwa hiyo unapomwona waziri anatoka mbele au rais anatoka mbele anasema dunia haina majibu, sayansi bado haijawa na majibu zaidi ya haya, lakini tiba asili wana majibu kwamba tunacho hiki kitawasaidia. Hiyo ni kazi halali ya serikali. Waziri anakuwa ni msemaji, rais anakuwa ni msemaji, lakini ni matunda yatokanayo na bunge letu, ni matunda yatokanayo na baraza letu la tiba asili, ni matunda yatokanayo na sayansi yetu ya NIMR, ni matunda yatokanayo na sayansi yetu ya mkemia mkuu wa serikali. Ni kazi ya Watanzania. Sasa tukisema tunaikana hii kazi, tunakuwa kuna msamiati mmoja unasema muhunzi wasiwasi ukimbia zana zake mwenyewe, si ndio? Ni zana zetu ambazo zimeendelea kutumika. Sema ni kwa vile tulikuwa hatuongei, imekuja kujitokeza zaidi kwenye COVID kwa sababu ilikosa dawa nyingine au suluhu nyingine duniani ya kuwasaidia hawa watu, lakini zipo na zimesajiliwa na zinatumika mahala pengi na watu wanazitumia, zipo. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe ni wakati wa kila kitu tunachofanya kuwa tunatoa matokeo kwa wananchi, ili baadaye wasio wanashangaa vitu vyao wenyewe ambavyo vipo. Kwa hiyo hizi afua zote hizi za kunawa mikono kwa vitakasa au maji tiririka na sabuni, kuvaa barakoa, kuepuka misongamano, kufanya mazoezi, kula vyakula vyenye lishe nzuri ili kinga yako izidi kujengwa vizuri, tiba zetu za asili zinazoelekezwa na wataalamu zetu ni zana sahihi za mapambano katika vita hii.